Nimeridhishwa na hatua ambazo zinaendelea, isipokuwa hiyo tunatakiwa tukimbize mradi ili uweze kufidia muda ambao umechelewa. Niliambiwa mko katika majadiliano ya kuangalia mnafidia vipi ule muda, yamalizeni mapema na yenyewe yasije yakatukwamisha zaidi tena ule muda wa mwanzo utakapokuwa umeisha. Kamilisheni haraka hayo makadirio mnayoyapanga ya muda ili tuweze kuhakikisha mradi huu unakamilika. Nimeona jinsi ambavyo imepangwa na kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulisema tukiwa kule kwenye shughuli ya asubuhi, jiji la Arusha ni jiji ambalo liko busy, jiji la kitalii, jiji la kibiashara. Na sasa mwaka kesho tuna na ugeni mwingine mkubwa wa mashindano makubwa ya hadhi ya Afrika ya AFCON yatakuwepo hapa. Sasa twendeni tuharakishe mambo haya yanayohusisha miundombinu. Nilielekeza barabara inayokwenda uwanja wa mpira ikamilike haraka, shortcut ile Kisongo kwenda uwanjani. Nilielezea barabara ya kule mbele bypass kwenda mpaka Mbuguni na kwenda mpaka Kia na yenyewe ikamilike kama package ya AFCON. Lakini pia tunaongeza na kingine kwa hapa. Nimeona matoleo kwamba hapa panatakiwa pawe na BRT. Sasa kwa standard ambazo zimeshafanyika kwenye majiji mengine yatakayokuwa mwenyeji wa AFCON likiwemo jiji la Dar es Salaam, Zanzibar, na sisi hapa tuende kwenye standard hizo hizo. Twendeni tuongee na wenzetu wakiwemo wa sekta binafsi, wakiwemo wa mabenki, tupate fedha zile za climate change, za masuala ya kukabiliana na masuala ya uchafuzi wa mazingira, tutumie fedha zile ili na hapa Arusha tuwe na magari yanayotumia gesi, nishati safi, kama ambavyo Dar es Salaam nadhani wameshaanza baadhi ya magari na yako BRT, Zanzibar wameshaanza na sisi hapa BRT, lakini pia tutumie fedha zile za masuala ya mazingira ili tutakapokuwa na stendi hii pia tuwe na magari ambayo yanaweza kuwaleta wageni wetu na yanaweza kuwapokea wageni wetu.